Hapa tupo na kompyuta ya mdau ambapo jana usiku ilikuwa inafanya kazi vizuri tu, ila leo asubuhi ameamka na akakutana na hii zahma kama unayoiona hapo mbele yako, na nitakupeleka step by step jinsi gani tunaweza kutroubleshoot ili tatizo la kompyuta hii. Karibu. Kutokana na tatizo letu hili hapa, tunaona kuna umuhimu wa kuifungua hii kompyuta na kuangalia, je, bootable devices zote zipo sahihi, zipo sawa? Tunafahamu kompyuta ina boot kutokana na sequence mbalimbali, aidha ina boot kutoka kwenye flash, aidha ina boot kutoka kwenye CD au ina boot kutoka kwenye hard disk. Kwa kesi yetu hii hapa tunafahamu kabisa kwamba hard disk ndio sehemu pekee ambapo kompyuta ina boot kutoka kwenye hii kompyuta yetu. So lazima tufungue tuangalie hard disk, je, imekaa sawa? Na kufanikisha hilo tutahitaji tools. Na nashukuru Yesaya Software hapa tuna tools za kimataifa, kwa hiyo tutazitumia hizi tools kufungua kompyuta yetu hii hapa na kuiangalia ndani kama hard disk iko vizuri, na kama haiko vizuri tutafix hiyo tatizo, then tutakuja tutaijaribu, tutaiwasha. Twende pamoja. Kama tunavyoona hard disk yetu imecheza kidogo, imetoka kwenye reader yake hapa, na kama tulivyo guess kwamba ikawa ni right, ni kweli hard disk imetoka kwenye reader yake. Kwa hivyo basi, ili kutatua ile tatizo ambalo bootable device haionekani, inabidi tuisogeze hii hard disk iingie kwenye reader yake. Hapo tunaona hard disk imekaa kwenye reader yake. Sawa. Baada ya kufanya marekebisho kwenye hard disk, procedure inayofuata ni kujaribu, je, tumefanikiwa? Je, tatizo lilikuwa ni hard disk? Tutesti kabla hatujafanya nini, kabla hatujaifunga kompyuta yetu. Sawa, come closer. Haya. Kwa hivyo hapa tunajaribisha kompyuta yetu tuone kama kweli je itawaka. Sawa. Msianze kushangilia, subirini, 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 subirini. Kompyuta yetu imewaka. Kwa hivyo kweli tatizo lilikuwa ni hard disk yetu. Kwa kuwa tumeshamaliza, tumejaribisha, tumeona kwamba kompyuta yetu inafanya kazi vizuri na tatizo lilikuwa tu ni hard disk icheza kidogo, basi turudishie, tufunge mfuniko ule ambao tulitoa mwanzoni ili kompyuta yetu iwe tayari kwa matumizi.